Na habari hii inatokea mkoani Arusha na ripota ni Sales Nicodemus. Tanzania ni moja kati ya nchi zenye makabila mengi duniani, lakini makabila hayo hujengwa na misingi na mila wanazozitumia. Shule ya Shepherds imeamua kudhihirisha hayo kwa kuanzisha tamasha lililohusisha makabila zaidi ya moja na kusherekea utamaduni kwa pamoja. Kutokana na juhudi kubwa za uongozi wa shule hiyo, walifanikiwa kuandaa vyakula vya kitamaduni na kuwafanya vijana wao waweze kuelewa vizazi vilivyopita vilijengwa kwa misingi ipi. Sambamba na hayo, tamasha hilo limefanyika katika mkoa wa Arusha katika wilaya ya Arumeru.
Tumeona tamaduni mbalimbali kutoka makabila mbalimbali hapa Tanzania. Pia tumeweza kula vyakula vya asili kutoka makabila mbalimbali. Kwa kweli tumefurahi, siku yetu imekuwa nzuri.
Kwanza kabisa shughuli hii imebidi tuianze kwa sababu ni somo kama masomo mengine yanayofundishwa darasani, hasa katika kuzingatia mtaala ulioboreshwa wa mwaka 2023 ambao tumeanza kuutumia mwaka huu. Lakini pia baada ya kugundua kwamba wanafunzi wetu wengi hawajui chochote kuhusiana na mila na desturi na tamaduni zao, kutokana na mazingira haya tumeona kwamba tuanzishe tamasha kama hili, linaweza likawasaidia pia baadhi ya wazazi wakatambua ni nini tunachokifanya na nini tunachotaka kukipeleka kwa wazazi.
Tumekuja kugundua watoto wengi hawafahamu mila na desturi zetu za Kitanzania. Wamejikuta kwenye familia, wengi wanaishi mjini, kwa hiyo unakuta hawana uelewa kabisa kwamba tamaduni zetu zikoje. Kwa hiyo tukaona umuhimu na haja kubwa ya kuhakikisha wanapata kuelewa. Tunajua kwenye masomo kuna masomo wanajifunza juu ya makabila mbalimbali sasa, lakini tunapofanya matamasha kama haya tunaingia ndani zaidi. Kwa hiyo wanapata nafasi ya kujua kwenye kabila lile, viongozi wa kabila lile wanakuwaje, wanapata kujua vyakula, mavazi na mambo mengine.
Tamasha hili limeonyesha mafanikio makubwa kwa vijana, hasa wanafunzi wameweza kujifunza mila na desturi zao, ukizingatia mavazi yao, vyakula vya makabila yao, ngoma za makabila yao, maneno machache ambayo yapo katika lugha yao. Sisi kwa upande wa halmashauri ya jiji la Arusha, hii imekuwa ni chachu kwetu sisi. Tuna mpango sasa wa kulifanya hili tamasha litoke kwenye hii level ya shule liende kwenye level ya wilaya. Baadaye tutaona namna gani tunaweza tukalifikisha hata kwenye level ya mkoa, kwa kuanza na hawa wanafunzi wadogo, wanafunzi wetu wadogo, kwa sababu tunaamini kwamba mtoto mdogo anajifunza zaidi kuliko mkubwa. Kwa hiyo tumeona sasa tamaduni zetu zimepotea kuanzia kizazi hiki cha watoto wa mwaka 80. Tamaduni zetu na mila zetu zimeanza kupotea. Tukisema ngoma za asili, wanaocheza ni wazee, watu wazima ambao sasa wanaenda kuchoka. Hapa katikati ngoma za asili zinaonekana kama ni ushamba, zinaonekana kama vile zimepitwa na wakati. Lakini sasa tunataka tuibue kuanzia chini, huku kwenye shule zetu za msingi, tuende shule zetu za sekondari, tufanye matamasha kama haya yawe ya kiwilaya, ili wazazi waweze kuona umuhimu wa mila na desturi zetu, watoto vile vile waweze kuona, na jamii pia itaendelea kujifunza, kwa sababu wanasema tukielimisha watoto watakuwa na zile mila zetu.